Jumper Tizi anasema natamani hawa jamaa TMK watoe kitabu ambacho kinahusu maisha yao ya game tangu wanaanza mpaka leo. Nadhani historia yao ni interesting sana na tunatamani sana kupata hiyo historia wauze kwenye platform.
Kitabu sikilitoka.
Ehe, jibu la kitabu.
Kitabu sikilitoka kitabu.
Kitabu hata vile vilikuwa vinatoka kama majarida tu madogo madogo, hakikuwa kitabu kabisa cha TMK kabisa, hapana, sio
Wow.
Okay.
rasmi.
Wow, okay.
Ilikuwa inatoka kwa mwezi kwa mwezi baada ya mwezi, si miezi miwili, si na kitu kama hicho. Yaani vijarida fulani, sio kitabu cha kusema yes.
Haya majarida madogo madogo yale. Okay. Okay. Lakini huo mpango wa kitabu vipi unauonaje KM?
Haya, uko vizuri huo, uko vizuri sana.
Nadhani inawezekana ukafanyiwa kazi hivi.
Uwezekano huo upo na ni kitu kizuri kwa sababu hata watakaokuja mbeleni huko wakiwa wanasoma hivyo vitabu ndio watakuwa wanapata majibu mazuri zaidi kuliko kuhadithiwa na mtu mmoja mmoja.
Sahihi.
Yeah.
Okay.
Kitaacha kumbukumbu.
Ndio uchukue peni sasa uanze kukiandaa au
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu si wote mpo, historia hii.
uingize na ile story ya Mtwara yana.
Sasa ukitaka kitabu Temba kitungo hivyo unaweza kutunga bubwa na maharage hapo. Kitabu utulie kidogo.
Chai togwe. Bana, sawa. Kulikuwa kuna story nyingine hapa ambayo ilikuwa inahusiana na wimbo huu wa Nyumbani ni Nyumbani. Maybe kaka Rashid bwana, kwa sababu wewe ni part ya hii history, tungependa utufafanulie, au sio bwana?
Yeah.
Pamoja na kwamba ilikuwa ina inspire watu nyumbani na nini, lakini zilikuwepo tetesi kwamba hii ilikuwa ni specifically kabisa, yani hizi zilikuwa ni shots za moja kati wa member wa East Coast ambaye ni bwana O10, kwa sababu bwana yule babu mbona unacheka? O10
Nakujua Jabi.
Mimi nafikisha tu.
Okay, sawa, sawa. Twende.
Usijali
Unapiga pigisha shoti, pigisha shoti.
Sipigishi shoti.
Twende, twende, twende mzee.
O10 alikuwa ni memba ambaye pengine ndio alikuwa anachukiwa zaidi kwenye TMK kipindi kile, kwa sababu na mimi na udogo udogo wangu, kusema kweli kabisa, na mimi nilikuwa na mind, japokuwa kusema ukweli kabisa ni moja kati ya marapa ambao walikuwa wana uwezo wa juu sana, na hata nyimbo zake, yani unaweza ukamhate kutokana na ule upinzani, lakini kwa mfano ule mua aliouachia ni cheki, ule mua ulikuwa uchukilia, yani hata huwezi kuuchukia, yani unaona ule mua achana nao kabisa, achana.
Mpaka kesho, mpaka kesho.
Ulikuwa umekaa vizuri.
Shout out to Oten bwana popote pale alipo. Lakini sasa kwa sababu Oten alikuwa na brag sana hata kwenye ile ni cheki na nini cheki anapopiga mapamba na nini, na ni kama alikuja akatunyanyasa pale.
Yeah.
Sasa watu anacheka na nephew cheke. Kwa hiyo watu wakaanza kumchapa kwamba mtoto si umetokea Morogoro tu afu mtaka kujifanya mtoto wa Upanga.
Nakiri wazi.
Yeah.
Kwamba watu mkamnamkanyaga kwa wewe bwana, sema umetokea Moro, sema umetokea Upanga na vitu kama hivyo. So Kaka Rashid, hebu tuambie ni kweli hizi shots zilikuwa specifically za kwake?
Ile sio kweli.
Sio kweli, eh?
Sio kweli kwa sababu sisi ile nyumbani nyumbani tuliandika uhalisia wa maisha ya Temeke na maeneo mengine.
Okay. Yes.
Umeona? Hatukuingia yani katika nyimbo ambazo hatukuingia kwa mtu kumsema mtu.
Yeah.
Na alafu kingine Mula, labda nikukumbushe.
Ni ile pale mnamba moja.
Kwani Nyumbani Nyumbani si nilikuwa ni nyimbo ya GWM?
Ilikuwa ni nyimbo yetu.
Ipo kwenye albamu ya GWM ya kwanza.
Yaani historia, katika historia ilikuwa ni nyimbo yetu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Mimi na D Chief. Sasa wakati tunakwenda kurekodi kwa Majani album. Sasa mimi na D Chief tukakaa tukasema, oya, kwa nini tusiitoe hii nyimbo ikawa nyimbo ya kundi?
Ya kundi.
Ya kundi, okay.
Ni idea ambayo ilikuwepo muda mrefu.
Ni idea ambayo ilikuwepo muda mrefu.
Okay.
Mimi na D Chief. Kwa hiyo sisi tuliitoa tuka jamani, haya sisi verse tayari tunazo, mimi na D Chief kila mtu ana verse zake. Sasa nyinyi mliobakia huko ndio fanyeni nyinyi verse zenu ili ngoja hii ndio ikamilike itoke ngoma.
This is it. Okay.
Kwa hiyo sisi tulitunga kitambo, kwani kabla hata Oteni mwenyewe hajataja hata tumjui.
Alafu kuna watu hawafahamu. Unajua wote wakati anatoka Morogoro amefikia TMK, sehemu yake ya kwanza ya maisha yake ya muziki ilikuwa kwangu mimi.
Maisha yake kwanza.
Ya mimi ndo nilimpokea, katoka hapo ndo kaenda East Coast.
Yeah.
Bana.
Yes.
Sasa ilikuwa vipi akaondoka pale ndani TMK?
Okay.
Sisi tulikuwa tuna mambo mengi na ye mwenyewe aliona kama style yake haimechi na sisi. Kwa hiyo katika kujitafutia alitoka hapo. Kabla ya kwenda East Coast alifika kwa Dully Sykes pale Kariakoo, akakaa pale akaona hapa pia sina maisha, lakini mimi ndo nilompokea. Lakini hatukuwa na friction yoyote wala kukuwa na mgogoro wala beef. Yeye alikuwa anatafuta sehemu ambayo angeweza kukaa na kufanya mziki wake. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamsupport kama mdogo wetu, tukaishi naye pale Temeke.
Na baadaye kwenda East Coast kwanza kusemana kama labda alikuwa na wadisi nyie pia mlikuwa mnaipokea hiyo au ilikuwa unaona kama ni kawaida?
Sisi kwanza nyimbo za Oteni hazikuwahi kudiss TMK. Wewe ukisikiza nyimbo zake za kupati tu ni cheki nini, hakuwahi kudiss. Ya, na hiyo dhana ni dhana ya watu. Hakuna mtu ambaye alikuwa ana beef na Oteni katika TMK hata siku moja.
Ila TMK mlikuwa mna beef na
Sisi tulikuwa na beef na Crew. Na mtu tulikuwa tunamlenga hasa hasa ni King Crazy GK. Huyo ndo tulikuwa tuna my brother GK ndo tulikuwa tunapita naye.
Yule najua yani mlikuwa amkubali kabisa, yani yule tukimwacha hivi.
Lakini mwenetu sana unajua. Mwenetu sana sana. Big up wherever you are.
Okay.
GK.
Bana.
Bana Gwamaka.
Sawa bana, at least leo tumepata kufahamu kuhusiana na hilo pia, na wale ambao walikuwa wanaamini kuwa hizi zilikuwa ni shots maalum kwa mzee Oten pale, basi watakuwa wamepata jibu zuri kabisa. Shout out to Oten popote pale alipo bwana. Ni moja kati ya marapa wazuri sana, alitupa ngoma nzuri, lakini pia alichangamsha sana game kusema kweli.
Morogoro hiyo.
Yani, ni moja kati ya watu ambao walikuwa wako vizuri kusema kweli kabisa.
Yeah.
Bana Kipara hajaongea muda mrefu sana bwana. Una lolote la kuchangia changia hapa kidogo?
Watu wa Liver.
Liverpool sio? Simu zimekuwa nyingi, ni kweli.
Wakati mnasema kuhusu Liverpool, tunaongoza goli 2 hapo na Accrington Stanley. Kwa hiyo mambo mazuri.
Sawa ndugu yetu bwana Moruo Mkalaboko.
Hiyo collab ya majina hiyo.
Yeah, mimi swali langu actually ni kuhusu, kuna mtu ameuliza kuhusu kitabu. Legacy ya TMK, yani tunavyozungumzia makundi ya mziki wa haswa kizazi kipya Tanzania, sidhani kama kuna kundi ambalo lilikuwa na mafanikio makubwa kama TMK.
Yeah.
Nadhani tulimwambia wakati huo tulikutana na Chege pia tulimwambia. Sijui tukiachana na Bongo Flava Owners, wao kama wao wamejipanga vipi kwenye haswa kwenye kuuza kazi zao, kwa sababu walikuwa na albums. Siku hizi kuna hizi digital streaming platforms. Zamani walikuwa na TMK Wear. Nadhani watu wengi ambao tulikuwa tunasoma sekondari miaka hiyo tunakumbuka yale mavazi ya TMK. Sijui wao wamejiwekaje ili kuweza kurudisha zile merchandise sokoni.
Labda nizungumze kifupi alafu Temba atanisaidia vitu vingine. Swala la mavazi tulikuwa na dada mmoja hivi ambaye ndo alichukua mambo ya mavazi, tukawa tunafanya naye yule dada. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, maana hamna bahati mbaya isivyokuwa bahati.
Isivyo bahati.
Yule dada alipata ajali akafariki.
No.
Kwa hiyo baada ya hapo tena sasa ndio basi tena ikawa hivyo, hata mavazi yenyewe tena yakawa sawa, akiamua labda nature amekuja na staili yake anatoa. Lakini tulitoa tena hapa katikati, kama unakumbuka kipindi kile tulikuwa na zile maandishi matatu.
Matatu, TMK maandishi matatu.
Zilikuwa zinakuja kuja, lakini nazo nyenye vile vile ilifika kipindi nazo zika nani. Lakini tukipata uwekezaji, unajua kila kitu uwekezaji, Uwekezaji ndio unatakiwa, kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe kufanya vitu kama hivyo hatutaweza, kwa sababu utajikuta sokoni unahitaji labda zinahitajika pisi 100,000 au pisi 50,000, alafu wewe una hela ya kutoa pisi labda pisi 100 tu.
Sahihi kabisa.
Sasa zikiisha baada ya hapo inakuwaje? Sasa ukuta wajanja wanachukua wanadurufu vile vile tena wanaanza kuuza wao.
Yeah.
Kwa hiyo biashara itakuwa haiwezi kuwa hivyo.
Yeah, kweli.
Biashara ya uwekezaji.
Lakini jambo zuri ni kwamba katika kipindi chote hichi cha miaka 21 hichi, yani bado kuna ule umuhimu,
Yeah. Yeah. Yeah.
umuhimu wa TMK, na ndio maana after maybe 3 or 4 years, 5, TMK unakuta inakusanyika tena kwa project fulani.
Yeah. Yeah.
Maybe itakuwa labda uchaguzi, maybe kama hapo katikati mara imekuja TMK maandishi matatu, si unajua yani na member ni wale wale, lakini unaona kuna project
Yeah. Yeah.
Zinaenda.
zinajitokeza, yani zinajitokeza after a very short of time, mnakuja tena, mnakuja tena.
Yeah.
Katikati hapa mzee wangu Inspector na Nature walikuja tena hapa, unajua eh?
Yeah.
Hii inamaanisha kwamba ule umuhimu wenu bado unaonekana na unahitajika, ndio maana watu wanaweza kuwakusanya tena na tena.
Sawa sawa.
Nadhani ni wakati wa maybe sasa nyinyi wenyewe kuiangalia hii as a group kwamba nini mnaweza mkakifanya kwa kukusanya nguvu wote kwa pamoja, regardless ya vitu ambavyo vilipita na nini.
Yeah.
Maybe inawezekana ikafanyika kitu kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ikiwa watu wanaona na wanafanya project kama hivyo, maanake ni kwamba bado ule umuhimu upo na kwamba lazima kuna movement zinaonekana zinaweza kufanyika.
Yeah.
Nafikiri tu hizo fikra, au sio?
Si fikra zako nzuri kwa sababu
Yeah.
Ni jambo linalowezekana.
jambo linawezekana.
Yeah, sure.
Lakini sasa narudi hapo hapo kusema kama anatokea mwekezaji anakuja kusema bana, hivi vichwa mimi navitaka vikae hapa vifanye kazi, alafu mwisho wa mchezo tuone kazi zinakuwaje, hiyo inawezekana.
Sawa sawa.
Lakini sisi kwa sisi mmoja hapa kuamua, kwa sababu huyo utakuta baada ya mziki na shughuli zake zingine, huyu naye baada ya mziki na shughuli zake zingine, tena baada ya mziki na shughuli zake zingine, au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo kukaa tena kukutana pamoja kuna kuwaga na uvivu fulani, lakini kama anatokea mtu anawekeza nguvu, wote mnakutana. Kama umeona jambo hili hapa limewekewa nguvu, kwa hiyo ndio unatuona sisi wote tunakuja hapa.
Yeah.
Mimi nafikiri hiyo pointi ya msingi ametoa katika uwekezaji kwenye hizo naongezea kidogo nyama kaka Rashid.
Ongezea nyama.
Umenipa ruksa eh?
Ongezea.
Nafikiri hilo wazo ni wazo chanya, ni kitu cha kukubaliana wote, kwa sababu kwenye uandishi wa vitabu historia ziko kwenye vichwa vyetu. Kwa hiyo tukipata mwandishi mzuri anaweza akasimulia, tukamsimulia kama hadithi, yeye akaibadili akaiconvert kuweka kwenye kitabu, swala ambalo linawezekana kabisa. Na kaka Rashid amezungumzia kuhusu investment. Nyinyi wote mnafahamu katika hizo business closing line lazima kuwe na mtaji mkubwa kidogo, na biashara zetu zimekuwa ukitoa tu za kawaida kawaida, sasa hivi hawa majenzi sasa TMK umeona hamna kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunajipanga na kutafuta mtu ambaye atafanya creative logo ambayo itawavutia vijana wale yo wazee wa kujibrand waone wakivaa hii logo ya TMK imekaa sawa.
Imekaa sawa, yeah.
Nadhani ni hayo. Yani wazo hilo lipo kwa sababu hiyo ni biashara ambayo ipo na ukiipeleka sokoni inaweza ikafanya vizuri.
All right.
Kuhusu platforms hakuna sifa. Temba anajua, KR, kaka Rashidi, Doro anajua huko kuna hela saizi. So P-Funk alijaribu kukusanya sisi wote ambao tuliwahi kufanya kupita Bongo Records. Tulizungumza na kampuni moja iko South Africa, na ndio maana saizi ukiingia online kuna baadhi ya nyimbo zetu ambazo tumefanya Bongo Records huwezi kuzisikia. Kwa hiyo watu walivuta kidogo mpunga fulani kama advance, lakini zitawekwa huko. Bado tuko na maongezi kwa sababu linatakiwa liwe fungu nene watoto waweze kupishana kwenda chooni.
Mlinyie hizo mkwanja au kuna wengine wachukua hela?
Ni sisi ndio wahusika.
Inspector,
Mimi ndo maana nikajiuliza, mbona babu vito vya thamani, unajua vinaitwa vito vya thamani vimejaa kwenye
Yes.
Sio
Sisi ndo
shingo.
vitu vito.
tunakula matunda yetu ya ustafu babu.
Vito.
Oya, Jabili,
Pension.
Ah, kumbe una NSSF wewe.
Jabili. Wewe usimemwona inspector gari nani hiki?
Si ndio nasema vito.
gari shingoni.
Kaka gari shingoni.
Kiswahili fasaha wanasema vito vya thamani hivyo.
Kaka Rashidi wewe.
Kaviweka kifuani hapa.
Hilo gari hilo.
Inspector, ninaweza kuwashauri Lukman Maloto mko naye.
Yes. Yeah. Ndiyo.
Lukman ni mwandishi mzuri sana.
Mno, mno, mno.
Yaani kama
Na yule yani anahitaji intro tu alafu anadadavua mwenyewe kwa sababu baadhi ya vitu vingi sana anavifahamu.
kuna mtu ambaye mnatakiwa mfikirie kwamba ili swala lisiende mbali,
Sahihi.
Yeah.
Lukman ni namba moja. Lukman anaweza kuandika historia yenu mpaka nyie wenyewe mkaanza kuhisi hamkuwepo wakati wa hii story.
Sasa vizuri sana. Lukman, vizuri sana.
Sana.
Sema labda tunatofautiana kwenye itikadi hivi.
Shout out to him.
Hapana, tuko pamoja.
Itikadi.
Nimechomokea hiyo.
Mimi pia naweza nikaongezea hapo.
Nimechomokea.
Naweza nikaongezea kwenye issue ya nani ya documentary kwa sababu ya kumbukumbu.
Nafikiri kama ingewezekana kutengeneza documentary ambayo inaweza ikatoa taarifa zenu kuanzia mlipoanza mpaka ambavyo baadaye kundi likawa kubwa zaidi, kwa sababu vijana wengi wanataka kujifunza na kuona jinsi ambavyo historia ilivyo, of course ilivyoandikwa, hits ilivyotengenezwa, umeelewa sijui ya?
Yeah. Yeah. Temba atanisaidia hapo kidogo.
Kwenye nini?
Kwenye
Documentary.
Documentary.
documentary ya.
Afu huwezi kuamini nilishafanywaga hiyo.
Yeah.
Ilishashutiwaga hiyo, nakumbuka ni nadhani nilisimamia P-Funk. Sasa sijajua imekwenda wapi.
Okay.
Inawezekana na vitu vikafanyika. Unajua safari ya mtafutaji haihitaji rafiki mwenye tamaa. Mara nyingi vingi tunazungumza kama hivi mnapenda vije kutokea, lakini unakuta baadhi yetu sisi kwanza wengine ni waoga kuzungumza. Unajua mimi muziki mara nyingi nazungumza, zamani nilishtuka mapema. Kwa sababu gani? Nilishtuka nikaona ngoja niende kwanza shule nijue mengine zaidi ukiachana na muziki, japokuwa nafanya, kwa sababu vingi tulishavifanya na kuna baadhi ya watu wanavyo. Ukimwambia bwana ilete basi kwenye jamii, labda tuweke maandishi ili iweze tuje baadaye kuja kupata faida, hataki.
Anakula kona.
Yeah.
Yeah, hiyo kweli. Hiyo nayo changamoto.
Vyote vilifanyika, documentary ipo, kuna baadhi ya nyimbo tulishoot zipo, kuna baadhi ya nyimbo zetu zinamilikiwa na mtu ambaye hana sauti na wala tuseme hakulipia hata kurekodi, lakini zipo kwenye digital platform na pesa anachukua wao.
Nafuatilia BASATA sasa hivi wapo, COSOTA wapo.
Ipo kote, tulishakwenda kule. Changamoto unakuta na wao wana mkono mrefu, unakuta wewe unaenda kuzungumza na yule kiongozi huyu hapa na yeye anafahamiana naye. Kwa hiyo wakati unataka kuleta ile iwe kama kesi, wao wanapigana simu, ukienda unapigwa chenga inaendelea. Sasa unajua baadhi ya members sisi wengine wa TMK wengi wameacha tu, wamepuuza. Lakini unatakiwa ukae ukijua kwamba ile ni haki yako, watakuja kulisi watoto, watakuja kufanya Mimi nishakwenda mpaka pale na viongozi, naambia angalia hii nyimbo Idampa Mora, ameimba YP, ameimba Temba, ameimba Chege.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kwa nini iko kwenye akaunti ya huyu hapa anachukua pesa? Yeye ni nani?
Okay.
Kiuliza wakati unaanza sasa hiyo, kuna vingine vinahitaji rais atusaidie labda au mwana FA. Nishakumwambia. Unajua kuna time itafika sasa KR atapata haki yake from nowhere.
Hiyo muhimu Temba kumuona Dr. Mapana na Mheshimiwa FA.
Yeah.
FA mshikaji wenu juu FA.
Yeah, sana. Na nadhani anajitahidi. Nimeona kuna wanamuziki wengine walifungua kesi, wameanza kupata mapesa yao na nini. Kwa hiyo twende taratibu taratibu, itafika muda KR atasema bwana hii kamua nimeimba mimi na D Chief.
Sahihi kabisa.
D Chief sasa hivi nadhani unajua anaumwa, anapata matatizo ya akili, anahitaji kwenda hospitali. Ana sauti yake hapa, inabidi pesa itoke apewe, tumpeleke Itende akatibiwe.
Sahihi. Sahihi, sahihi kabisa.
Lakini sasa wengi wanaogopa kuzungumza. Umeelewa bwana?
Na tunapoelekea sasa hivi tunashukuru sana kwa sababu tuna mtu pale kwenye wizara yetu, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo wanajitahidi kuyafanyia kazi.
Yeah.
Nimeona mambo mengi yanatatuliwa, japo kuna mengine stahiki zetu hajatufikia zaidi. Huko COSOTA huko kuna malalamiko mengi makubwa sana
Sana.
Hasa kwa mfano hiyo, okay.
sana sana sana. Kwenye mambo ya mirabaa watu bado wana malalamiko sana, lakini nashukuru yanafanywa kazi na tunapoenda huko mbele haki nadhani itaenda itapatikana.
Sikiliza. Sawa. Hiyo issue ya of course ya D-Chief ambayo mmezungumzia.
Yeah.
Kwa ni kama vile serious hivi, lakini kama mmezungumza low key sana hivi.
Ndo kama hivyo nilivyokueleza, kuna taratibu. Ukiachia D Chief, nani YP amefariki. Alituachia mtoto pale, tukaahidi sisi TMK tutamsomesha. Lakini sasa viongozi nani? Nitakuwa mimi, labda Said Fella, Chege, KR ndio watu ambao wapo. Dogo wameachwa. Toka umemwona video tumeangalia hapo ana miaka miwili si mitatu. Tunahitaji sisi baba yake ana sauti kwenye zile nyimbo na kuua kuna pesa inatoka. Mimi huwa napiga kelele kila siku, naambia dogo nimebaki nimsomesha mimi mpaka pale alipo sasa, kamaliza form 4 mwaka jana.
Yeah.
Ah, sawa.
Umeona bwana? Yule kijana amefariki. Pesa yake na sauti iko pale. Mama yake hajui kitu. Dogo sasa hivi ameshakuwa, namfundisha fuata hivi na hivi unaweza kupata haki ya mzee wako. Sasa sometimes shida, kwamba nauli sina.
Da.
Bwana unakuja unampa nauli, anaenda kule anapigwa chenga.
Inasikitisha.
Unaona? Juzi ilifanyika nini hapa ya leaders kuweka wasanii waliotangulia mbele za haki, si nini? Zilikuwa picha pale. Kuna wanasema sijui kuna nini, walipewa kifuta jasho sijui nini, dogo haelewi chochote sijui nini. Lakini sisi ndio tunahitaji kumsaidia kwa wale ambao wenye uwezo. Lakini sasa unakuta baadhi wenyewe yaani tumekuwa kama unaweza kusema kama mmefungwa macho, lakini tunajitahidi kupambana tuweze kupata.
So yani I think tunaweza kusema msaada wa kisheria ndio ambao unahitajika zaidi.
Yes, kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya kazi kisera. Unaona? Anakuja mtu tu labda kama hivi tumezungumza, anataka kutengeneza labda fulana, hakuna contract yoyote. Poa poa, fanya tu.
Anakuja mtu kipigia TMK, anakuja bwana mimi najua kuimba kwa sababu rafiki yangu Kiala, ingia. Kwa sababu hatukuwa na maandishi. Na kuna baadhi kama kuna sasa hivi kuna viongozi wanataka TMK kama hivyo wapende irudi, wameshakuja watu baadhi wanataka kusaidia, mtu ana pesa zake, lakini mnakwenda mkifika sasa kwenye introduction baba mtaka kutoa nyimbo na nini, Lakini mimi na imani na viongozi ambao tuko nao, tunaongea kama hapa wanasikia na watafanyia kazi.
mambo yanafeli.
Itafika time tu tutaambia bana huyu mtu fulani sasa anakwenda mahakamani, unatakiwa mlipe huyu milioni 400, biashara ishi vipi hapa?
Yeah.
Haki ya mtu haipotei, inachelewa.
Haipotei, Inachelewa.
Sahihi.
Mimi naamini.
Sahihi kabisa.
Yeah, sawa, mi narudi pale pale kwamba nadhani sasa hivi masuala ya kisheria yanatakiwa yawe yanachukua nafasi kubwa sana, bila kujalisha kwamba sijui mlifanya muda gani na sasa hivi sijui mko katika levels gani.
Sana sana.
Yani kwa kuna vitu Temba amevigusia hapa ni most important. Amemzungumzia mtoto wa YP hapa ambaye kusema kweli anastahiki apate every dime ya YP, kwa sababu YP amefariki mapema sana yule mshikaji, amefariki akiwa mdogo sana na pengine hakufaidi yani matunda yake, unajua, yani hakufaidi kabisa yani. Nilikuwa na wakati napitia pitia hizi album hizi na baadhi ya tracks hapa, nilikuwa nasikia wimbo kama Umewaona ule, Umewaona through TikTok tu ule wimbo unao uwezo wa kurudi kama damu mpaka Moro umeweza kurudi. Yani ule wenyewe pia unao uwezo huo yani, unajua, na unaweza ukanani. So ni vitu vya kuweza kuendelea kudili navyo kwa namna ambavyo inawezekana. Sawa. Bana, hatukupiga Classic Jam of the Hour number 2. Sasa nafikiri stories zilikuwa zimeshamili tunasema.
Zimepamba moto.
Zimepamba moto. So muda mfupi ujao nafikiri tutaisikiliza hiyo walau kidogo tupate, tutasikiliza Classic Jam of the Hour number 2, na wala msipate shida. Hizi wiki tatu zote tumededicate kwa wanaume. Kwa hiyo hapa ni hamna mtu atakatiza hapa.
Sawa sawa.
Mpaka show yetu ifanyike tarehe 31. Na hatukucheza Classic Jam of the Hour number 2. Sasa leo Classic Jam of the Hour number 2 ni wimbo ambao wakati unatoka kila mmoja alikuwa anauona kama wa kawaida. Okay, ulitamba, uliingia kwenye charts na nini, ila watu waliuchukua wa kawaida. Ila sasa watu ambao walikuwepo pande zile wakati ule, kila mmoja akiusikiliza sasa hivi ndo anasema sasa nimeelewa hawa wahuni walikuwa wanasema nini. Najua mshaujua. Wewe pitia YouTube alafu angalia comment zake, kila mtu utasikia aisee, wakati tunatoka wimbo sikuuelewa, ila sasa hivi nauelewa. Wimbo unaitwa Majukumu, wengine wanaita Umri. Here we go. Kwenye huu wimbo pia kuna line ambayo Mheshimiwa Temba alikuwa anataja uzee uzee. Temba anaonekana tangu zamani swala la uzee analiogopa sana kwamba lisije likamletea mieyusho.
Mimi mjipange. Ukienda kuwa mzee hujajipanga inakuwa ni fedha, watoto wadogo wanakujambisha.
Kweli nakuelewa.
Ndio maana umri unakwenda, lazima uangalie mbele huko tunapokwenda itakuwaje.
Yeah.
Ndio maana
Pepeta wanasema finali uzeeni.
Hakuna NSSF huko kwenye muziki.
Temba kaizungumzia kwa uchungu sana, hakuna
Ya, lazima ujue kwa sababu gani kuna wenzetu walitangulia tuko nao, unawaona sasa hivi unaona da hii inakuwaje?
Yeah, kweli.
Leo bwana. Ni maisha, lakini sasa utafanyaje?
Sawa sawa. Sasa ndo kile kitu ambacho nilikuwa nakizungumza. Huu wimbo ulipotoka ulitamba, lakini ni kama ukawa underrated. Yani watu waliuchukulia
poa poa hivi.
Waliuchukulia poa. Umeona bwana kwamba yani unajua yani kama sio kivile yani, lakini wote ambao walikuwepo wakati huu sasa hivi wimbo unawapiga barabara kichwani.
Unaweza kuongea peke yako barabara.
Yani kila mmoja ambaye alikuwepo wakati huu, mimi mwenyewe yani Yeah, ndo maana mimi ni mara kibao hata leo nilipoposti zile posti zenu watu wengi wanakumbushia umri.
Ada za watoto.
Na ukiupost kwa mfano leo kwenye post yenu nimeweka na huo wimbo, utaona tu watu wanakuambia huo wimbo zamani nilikuwa siuelewi, lakini sasa hizi Na uelewa vizuri kwa sababu kila mtu majukumu yanakuwa.
na uelewa.
So jina la halisi la wimbo ni Umri Majukumu.
Umri.
umri, eh? Lakini baada naona watu wengine wakawa wanaamua kuita majukumu.
Sasa vinaendana.
Vinaendana.
Yeah.
Umri na majukumu vyote vinaendana.
Dunga alitisha sana humu mzee wangu.
Sana sana sana.
Eh? Dunga ni moja kati ya watu ambao kusema kweli waliwapatia sana baada ya P-Funk.
Yeah.
Dunga alikuja akawapatia sana.
Anajua jamaa.
Kusema kweli. Huu ulitoka wakati tayari kundi limepasuka KR.
Yeah.
Ulitoka baada ya kundi kupasuka. Nakumbuka tulikuwa tunafanya album ya nini ya Kazipo.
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 Sasa jamani, nyimbo gani inayofuata? Umeona? Mimi nikaja na wazo hilo hapo hilo. Jamani, kuna nyimbo umri nini?
La umri.
Sasa umri inakuwaje? Unajua kuna watu ukiwaletea kama idea hivi wanakuwa sasa hii inakuwa sasa umri inakuwa vipi?
Idea.
Sasa inabidi umchanganulie kwanza mtu.
Ukatumia ukaka hapo hapo ndo ukaka Rashid ukaingia.
Yes. Bwana umri ni hivi hivi hivi, watu kumbe hivi kama hivyo sawa.
Okay.
Ndio tulitunga.
So kumbe ulikuwa mzee idea yako hiyo mzee ulichukuliwa. Nikimbishi last week alikwambia idea zake zote anazipata Toi. Akikaa Toi.
Sasa unasikia Sasa idea hiyo ilitokana na nini? Kulikuwa kuna nani moja hivi, wimbo mmoja hivi. Si kupo tulifanyaga mimi Kalama na Nature na Fisi na nani. Ukasema tabia gani, namna gani, miaka 40 bado nakula nyumbani. Sasa baadaye ndo nikafikiria hii sasa si umri huu manake.
Yeah.
Nikailiza hapo, yani nyimbo ilizaliwa hapo.
I say. Sawa sawa bwana. So wakati huo tayari kulikuwa kuna ushindani hapo eh?
Sasa hapo ndo kwenye kimbembe sasa.
Ushindani sasa TMK TMK ishapasuka. Babu hizo sehemu hazitaki kabisa hiyo.
Hapo
Babu hii hapo nakuja kwako baada ya hili swali.
Jabiri, pigisha shot, pigisha shot.
unasikia Jabiri, hapo ukitema kulia mwenzako afikia kushoto.
Nasema juu unafikia chini.
Ndo ukiangalia juu mwenzako anaangalia ardhini.
Unaona noma noma.
Muda huo
Hatari sana.
Pamechafuka hapo.
pamechafuka vibaya.
Hatari sana.
Babu we, hivi nani alikuconvince ukaweza kuingia kwenye TMK halisi ile?
Yes. Nakumbuka mimi nilikuwa na show Dodoma. Alafu Nature na Karama na Richuani walikuwa wanatokea Singida.
Okay.
Kwenye show ambayo tulitakiwa tu perform pale Dodoma, lakini mimi nilikuwa kama nawakilisha Gangwe Mob, nilienda kama solo artist.
Okay.
So wakati huo ndo wale jamaa washatoa ndege tunduni, wakati huo kushakuwa na mpasuko hapakaliki pale maskani.
Mshike mshike.
Wa huku wa huku wa kule wa kule. Kaka Rashidi akituangalia wadogo zake sasa, nataka niwawambe vibao hawa.
Yaani afu ilikopo kutoka huku na kule kama miguu 10 tu.
Tunaangaliana eti
Lakini hapo katikati unaweza kusema kuna bwawa hapo.
hapapitiki. Hao wakiingia maskani yao naona wako pale na sisi tuko, lakini hatupikiki chungu kimoja.
Mnaonana kabisa kwenda kununua msosi.
Ilikuwa balaa ile. Ile katika bifu ambazo nitazikumbuka milele, yani siwezi kuzisahau ni ile ya sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ile ya nyumbani, yani beef ya sisi kwa sisi.
Ile ilikuwa hatari. So tulipokutana Dodoma kwenye performance sasa, katika performance wenzangu walichelewa kidogo, ikabidi mimi nibebe show. Show ilikuwa inafanyika, kuna club moja ilikuwa maarufu kipindi cha nyuma inaitwa NK.
NK.
Wenzangu wote wamepita huko, unajua.
Town kabisa pale.
Yes, pale pale barabarani kabisa.
Sasa wenzangu walichelewa kidogo, yani kwa sababu ya usafiri kutoka kule ambako walikuwepo mpaka wanakuja kufika ilikuwa red time. So tulivyokutana pale wakakuta mimi nimesha perform, lakini mambo hayakuharibika, watu wamefurahi, na yule promoter ambaye alituleta akasema inabidi irudiwe kwa sababu jamaa wamekuja red time. Naona walifika mida ambayo late, lakini mimi nilibeba.
Okay.
So pale likaja wazo, bwana, sisi sasa hivi sisi tushatoka kule. Na kama unavyojua mimi TMK kidogo nilikuwa
Ipo.
nilikuwa niko mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo kuondoa ile taswira ya watu kwamba huyu hawezi kujoin na zake, na mimi of course nilikuwa sijawahi kufanya na kundi la TMK Family. Lakini walivyoniita nisionekane na wabagua wenzangu, kabidi ni join upande wa pili.
Baada ya kuokoa jahazi.
Kwenda kuongeza nguvu.
That was nice.
Basi pale tukazungumza, bwana, si tuko hivi sasa hivi hatupo kule, tumeanzisha halisi, unasemaje? Basi ndo tukajoin hivyo. Lakini Lakini wakati mimi na join sikujua kama kutakuwa kuna vita vikali. Mimi nilijua na join hapa tunaenda kutengeneza mziki. Sasa matokeo yake vile vita vikawa mpaka vya kuingiana mwilini.
Vita vilikuja hadi maungoni sasa.
Mkawakimbia East Coast sasa mkawa nyinyi kwa nyinyi.
Lakini sasa sisi kidogo wengine tulikuwa tuna busara, tunajaribu kushusha tempa za wenzetu, jamani mambo hayaendi hivi bana, sisi wamoja. Kwa nini mpaka tufikishane mahakamani huku inakuaje?
Kaka Rashid,
Imekuwa mguu wa shingo, mguu wa roho.
Kaka Rashid bwana, members wengi wa TMK
Yeah.
Yeah.
ukiwauliza kiini hasa, yani kila mmoja anachomoa yani, unajua. Couple of weeks ago tulikuwa na Chege hapa, tukamuuliza bana Chege, kwani ilikuwaje mpaka mfarakano ule ukatokea? Chege akasema muulizeni Nature. Kwa hiyo unajua wengi wanapiga piga chenga hawasemi. Sasa wewe kaka mkubwa, wala unaweza ukatuambia yani nini hasa yani, kilikuwa choko choko ya kwanza ama ule mpasuko?
Kwa busara zako tuachie.
Manake binadamu ni binadamu, kama watu wanakuwa kwenye ndoa na mpaka watoto na wanatengana, itakuwa tu masela ambao kila mmoja na dream zake bwana.
Ipo.
Oh, Jamili, point interruption. Akisema ukweli nampa 100,000.
Hapa hapa. Uzuri wewe ukweli si unaujua. Kwa hiyo tunakuambia.
Unaona kaka Rashidi?
Amepewa kazi KR, sio mimi.
Ndio nasema uzuri wewe si unaujua. Kwa hiyo
Mimi usibadilishe bunduki. Mimi nimebeti, akizungumza ukweli kama mimi nitalizika nao.
ndio maana yake ukweli wewe unaujua. Kwa hiyo akitudanganya haumpi.
Bana Kaka Rashidi.
Ngoja niseme anipe 100,000 sasa.
Sawa?
Unajua siku zote wanasemaga ngoma ikivuma sana
Mwisho inapasuka.
Pasuka.
Sasa katika haya makundi haya, ujue watu wengine hawajui tu makundi yanaendeshwaje. Mwingine anakuja kulaumu, yani si mmeniuzi kweli, yani mmevunja kundi, mmeniuzi kweli, yani mtu anatamani akuue. Kumbe kwenye makundi jinsi kulivyo, kila mtu ana tabia zake. Umeona eh? Na unajua kundi likivuma sana, kuna wengine nao wanakuwa mtu anajiona mimi niko hivi, mwingine anajiona mimi niko hivi, au sio? Sasa pale wewe unakuwa na marafiki pembeni huko, alafu marafiki ndo wanakutia ndimu. Sasa bwana wewe kwenye kundi lile wewe ndo kiboko.
Wewe ndo mnyama kabisa.
Sema pale nyinyi mnanyonywa tu, lakini wewe ndo kiboko mwanangu. Wewe ukiamua wewe hata ukikaa pembeni mwanangu wewe ni wewe unafikiri kundi si linakufa lile. Yaani ukikaa pembeni wewe wote watakufuata wewe, kundi linakufa. Umeona?
Wanakujaza
Na ndicho kilichokuja kutokea, kwa sababu baada ya kundi mimi unajua niliona ile tuseme ile nini niliona ile habari ile niliona kwenye gazeti.
Kwamba
Juma Nature ajitoa TMK wanaume rasmi. Alafu gazeti jana, kumbuka sio gazeti la udaku, magazeti yetu haya ambayo
serious newspaper,
Yeah,
yes.
hard news.
sure.
Sasa nikajiuliza, kwani kuna nini? Unajua eh? Kuna tatizo gani? Basi kaka, lakini siku ilikuwa siku ngumu fulani hivi. Unajua mshazoeana sana, alafu nakuja kusikia vitu kama hicho, siku inakuwa ngumu. Lakini baadaye mimi nikakaa nikakutana na, nafikiri nilikuwa kuna Temba na nani na Chege. Oya, bwana hii habari vipi? Kila mtu anamuuliza mwenzake habari vipi?
Yeah.
Bwana weka Rashidi bwana. Kaka yetu wewe bwana, kaa naye wewe jamaa muulize tatizo nini imekuwaje mpaka kuja, kwa sababu alivyosema labda mmejitoa afu nyinyi mkamwa baridi tu mtaonekana mmegombana, lakini sisi watu kugombana naye Nature.
Imekuwaje?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi ilibidi nimtafute Nature, kamuuliza bwana vipi ndugu yangu? Fresh, mambo vipi fresh? Bwana samahani, mtu ongee kwanza kama dakika 5 hapa mimi na wewe.
Yeah man.
Kaambia bwana vipi? Mbona nimeona taarifa kwenye gazeti hivi na hivi, ya mambo ni ya kweli au? Ndio hivyo, ni ukweli, ndio hivyo nini? Kama vipi wewe ukiona vipi, kama vipi kuja huku wewe njoo kwangu huku. Kama vipi si nini?
Oh.
Sasa kumbuka wakati huo natakiwa niwarudishie jibu hao.
Yeah.
Umeona? Alafu mtu ananiambia wewe ukiona vipi kama vipi wewe njoo kwangu si nini na nini?
Tuliwarudishe
Baadaye nikafikiria nikasema hebu ngoja nikawaambie, nikawape jibu lililotoka. Umeona?
Basi nikawapa jibu ndugu zangu, lakini ndugu zangu siku hiyo ilikuwa siku yetu mbaya fulani hivi, kwa sababu unajua tushazoea kundi liko hivi, afu ghafla tu mnasikia kundi limemegeka, yani
Na kundi lilikuwa limesimama.
Alafu taarifa umeiona kwenye gazeti.
hivyo. Afu gazeti lenyewe serious yani, sio gazeti la mieyusho wala nini. Sio comedy, gazeti serious yani. Basi ikabidi ndugu zangu bwana ndio hivi hivi na hivi na hivi. Ndo kasema hivyo mwamba, kasema hivi. Sasa hawa hapa wakawa wanajua huko Rashid tunavyomuona huyu anaweza kaenda kwa mwanae huyu.
Hii itakuwa sio kweli.
Muda wowote yule anaenda kwa mwanae. Lakini mimi nilikaa na ndugu zangu, nikamwambia ndugu zangu sikilizeni.
Yeah.
Ili heshima ya kazi ije, sisi tutulie tufanye kazi na sisi, kwa sababu tukisema oh, mimi nitaenda huku tukimbilie huku.
Okay.
Sasa mimi kwa mfano mimi sijakorofishana na mtu yoyote.
Yeah.
Kwa nini leo nilete niseme naleta uadui labda si fulani, si fulani? Mimi sikuwa na ukorofi, hata huyu Temba kuwa na ukorofi na mtu yoyote. Yaani sisi tumesikia tu issue imetokea tu nje.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Sasa kuna ghafla yani ghafla.
Ilikuwa ghafla bini
Sasa unafanyaje? Basi ndo ikabidi sasa tuanze kazi sasa.
Okay.
Wakati kazi tunaanza sasa, kumbe ndo upinzani unaanza mpya mbichi.
Yani una
Upinzani wenyewe kwa wenyewe. Sasa ukahama kutoka East Coast ndo ukaja wenyewe kwa wenyewe. Eh bwana, sasa nakusimulia story moja. Ndio ile Mkalinani ilitokea Mkalinani wapi? Diamond Jubilee pale au sio show. Kwanza picha linaanza saa 1 tu kamili usiku, si inaenda saa 2. Show ilikuwa inaanza saa ngapi? Saa 4.
Saa 4 kwa saa 4.
Saa 2 kasoro kushajaa ndani, nje kumejaa.
Bana.
Sasa sisi tunakwenda kuingia pale. Ambia bwana piteni mlango huu, mara piteni mlango huu. Tunaangalia kule wanapopita watu kule pembeni hivi. Mbona kuna kama masklepa yamejaa masklepa hivi. Eh bwana, kumbe watu walikuja na mabisibisi, walikuja na visu, walikuja na mapanga sijui.
Bana.
Yani ilikuwa yani bila nini wanasema, bila ulinzi na usalama siku ile, kuwa macho, kuwa makini. Watu wangemwagana utumbo.
Unajua nyuma ya pazia Jabi, wafani wanavyoichukulia hii sanaa, yani wenyewe wanakuwa na beef zaidi yetu sisi, unajua.
Watu wangemwagana utumbo.
Ni kweli, yani yeah.
Wao wanakuwa na friction na conflict kupita sisi,
Yes.
Ni kweli kabisa.
na wao wanakuwa wanachukulia serious kweli kweli, yani wanaweza kauana, kumbe nyinyi mnasalimiana.
Kweli.
Sasa hiyo ipo hata kwenye mipira yetu.
Unaona, kwa hiyo vitu hivyo vitu.
Yeah.
Chunguza Simba na Yanga. Yaani kuna wengine mtu anabishana, analeta uadui, anatamani mwenzake afe yani. Umeona? Kumbe sisi tulikuwa tunaona hapa. Mwinyi Kazimoto kipindi hiko anachezea Simba, Ngasa anachezea Yanga. Lakini mimi nilikuwa nakaa nao kule, tunakaa tunapiga story na tunacheka, tunafanyaje, yani fresh kabisa, hamna ile sio eti huyu kwa sababu anachezea Yanga au anachezea Simba eti ndio kuna bifu, lakini watu wa pembeni sasa hao sasa.
Na wote washikaji. Na wao ndo wanazidishaga. Alafu wao wana create maneno hao.
Siku moja hadi nilitaka nipigwe siku moja.
Wanaweza wakatengeneza kitu.
Pale nani pale wanahitaji pale karibu na kwenu Temba, Kisuma kwa nje hivi. Jamaa
Shule.
Unaelewa?
Ulienda kufanya nini? Ulienda kufanya nini?
Nilienda kula. Pale si wanauza na nini misosi?
Unaenda kung'oa una
Pale kuna misosi kibao. Sasa nimesimama hivi, jamaa mmoja katokea alafu ndo kipindi kile ndo bifu bichi, jamaa katokea.
Msosi binadamu.
Mwambia mwenzake, "Oh, unaongea na Blazameni, unaongea na nini Blazameni bisho tu." Huyo halisi huyo mshikaji. Sasa mimi sikio bwana ndio sikio nimeenda na Longman anachukua mafegi yake ili avute. He, jamaa sasa kanisukuma hivi. Kunisukuma mimi nikarudi. Kumbe Longman anaona yale mambo.
Longman CDO. Longman Commando.
Anaona. Basi kaka kaangalia. Akavuka barabara. Wewe huyo kwani anataka nini? Jamaa ndo ile niachie, niachie, usinishike nini? Anakuja ataka kuja kwangu. Longman alipokuja akamwambia, wewe wewe, mwachieni, mwachieni, msimshike, mwachieni. Basi jamaa ndo anakuja sasa, ndo anakuja kasi aje kunivamia. Unaona hiki hapa hiki. Alipigwa hapa kwenye roho. Oya, jamaa alidondoka kama kuku, anataka kachinjwa hivi, kachinjwa kidogo tu hivi akaachiwa hivi.
Anapaparika.
Wi, mpaka mwenga juu, jamaa kashaua.
Longman sio masiara.
Ai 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 ai.
Longman nikusaidia?
Basi tuendelee na kazi.
Lakini
Ngoja kwanza, ngoja. Temba, umeridhika na majibu?
Hapana, lakini moja ashakosa muda mrefu. Asha edit kibao.
Sasa sikiliza.
Kaedit.
Kaedit.
Vingi sana.
Lakini Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Jabili, mimi sijaedit, nimeongea vizuri.
Ngoja kwanza. Hujaedit kitu. Mimi nakuelewa na nimechukua point hapa kwamba kilichotokea nyinyi ghafla mmeona Nature alijitoa.
Yes.
Na taarifa mkazipata kwenye magazeti.
Yeah.
Kaka Rashidi, mimi nakuheshimu sana. Naomba kwa leo
Tuiachie.
tuichukue hiyo sentence hapo.
Yeah.
Inshallah next week, kwa sababu nyinyi wote hapa mshafanya the classic ya kwenu.
Ndio.
Wote nyinyi hapa mshafanya kila mmoja kwake.
Yeah.
Nature ndo member pekee wa TMK ambaye hajafanya the classic.
Ehe, umo.
Sawa bwana. Kwa hiyo Mungu akituweka hai. Mungu akituweka hai.
Hapo umenena hapa. Hapo umenena, ndio utapata ubuyu wote.
Ewa, Mungu akituweka hai bwana, next week bwana Nature atakaa hapo.
Inshallah.
Yeah.
Next week inshallah atakuja yeye peke yake akae hapo.
Sawa.
Alafu ili swali atalizungumza na tutaoanisha, au sio bwana tena?
Yeah.
Alafu tutaona kama laki yetu tutamletea kaka Rashidi hawa.
Ah, najua nitaipata.
Sawa. Tumalize wote kwa ajili ya show ama tumalize kabisa afu Nature malize itakavyokuwa. Lakini Nature msisimko, eh?
Aanze Nature ili kusudi ilete msisimko. Kwa sababu hapo kuna Nature, kuna Rich One, Malipo,
Aje.
Eh.
wanaweza wakaja wao kwenye session yao. Alafu then next.
Rich alishapiga kwake. Yaani ni Nature tu ndo ambaye hajapiga the classic.
Okay. Ah, okay.
Eh.
Sawa, ungepata nao na kina Malipo hivi kidogo
Basi anza.
Malipo, sawa sawa.
mkeza man, itakuwa imekaa vizuri sana.
Itakuwa vizuri ya sure.
Afu ya mwisho ndo tutapiga wote pamoja.
Wote kama kawaida.
Pamoja.
Tunaelekea tarehe 31 Januari pale Warehouse Bongo Flava Honors, au sio bwana? TMK Wanaume Family ndio ambao wanakwenda kuheshimishwa safari hii, na sio kuheshimishwa tu, lazima wakamue pale. Asante sana, basi tukutana wiki ijayo Mungu akituweka hai. Kwa niaba ya team.